Mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Khadija Shaibu maarufu kama Dida amefariki dunia jioni ya leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam alipokuwa amelazwa. Dida ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 42, kifo chake kimetokea siku 16 tokea wafuasi wake washuhudia ukimya wake katika mitandao ya kijamii, ambapo chapisho lake la mwisho la mtandaoni lilikuwa Septemba 19, 2024, ambapo aliweka picha yake akiwa kwenye gari ikisindikizwa na wimbo wa Martha Mwaipaja unaoitwa Amenitengeneza. Tarehe 1 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2024, katika ukurasa wa mitandao ya kijamii wa Mange Kimambi iliandikwa taarifa iliyosomwa kuwa Dida amelazwa hospitali ya Muhimbili akiwa anasumbuliwa na magonjwa ya moyo, lakini haijathibitishwa moja kwa moja na familia husika. Dida atakumbukwa kwa uhodari wake na ubora wake kwenye tasnia ya habari uliompelekea kuwa mtangazaji namba moja wa kike nchini na kuwa kioo kwa wanawake watangazaji wengi waliokuwa wanamtazama kama mfano. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Mwenyezi Mungu ametoa, Mwenyezi Mungu ametwaa, jina lake lihimidiwe.